Emmanuel Ole Shangai atafuatiwa na Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Mheshimiwa Kunti Majala ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia taarifa ambazo zimewasilishwa na kamati zetu za kudumu za Bunge kuhusiana na ripoti ya CAG. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kabla sijachangia kuwapa pole wananchi wa jimbo langu kaya 30 ambao wametaifishiwa mifugo yao 900 na TANAPA wiki hii. Lakini Mheshimiwa Spika, inafadhaisha yanayotokea sasa hivi hapa, inaonyesha kwamba kuna watu hawatekelezi majukumu yao vizuri. Kwa sababu kwa swala hili la hao wananchi kutaifishiwa mifugo, naamini kwamba walipelekwa mahakamani wakasema kwamba hawana mwenyewe wala hawana wenyewe. Lakini kiuhalisia hili swala lilikuwa linajulikana. Kwa hiyo tutoe tahadhari kwamba serikali yetu isije ikawa ni sehemu ya kuwamaskinisha wananchi, kwa sababu kutaifisha mifugo 900 kaya 30, maana yake wale wananchi wameshakuwa fukara. Sasa sijui tutawaingiza kwenye mfumo wa TASAF au tutafanyaje? Mheshimiwa Spika, jana nilikuwa na tafakari kuhusiana na ripoti ya CAG.
Mheshimiwa Ole Shangai, ngoja ili bunge tulielekeze vizuri kwenye kufanya maamuzi.
Ndio.
Jambo hili unalolizungumza sasa ni sehemu ya taarifa ya CAG au ni la kwako kama mbunge kwa sababu linawagusa wananchi?
Ni la kwangu kama mbunge kwa sababu inawagusa wananchi wangu.
Sawa, sasa ngoja tuliweke vizuri.
Sawa.
Kwa sasa, kwa sababu umesimama kuchangia hoja iliyoko mezani, ikiwa kuna jambo ambalo unataka kulifikisha ili serikali ilifanyie kazi, inabidi utumie kanuni nyingine ili taarifa zetu za bunge zikae vizuri, kwa sababu serikali kwenye hoja hii, hoja ni ya kamati.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hata uhitimishaji watakuja kuhitimisha wenye viti ambao hawana uwezo wa kulizungumzia hilo.
Sawa.
Sasa hili likae vizuri, utakapomaliza mchango wako unaohusu taarifa ya CAG, baadaye tukishamaliza hayo tafuta kanuni ambayo itakufanya uliseme hilo jambo la wananchi wako.
Sawa. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kuendelea kuchangia ripoti ya CAG. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na tafakari kuhusiana na yanayotokea kwenye taarifa zetu kuhusiana na ripoti ya CAG. CAG amepewa majukumu, ukijaribu kusoma ni kwamba anaitwa ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Naamini kwamba CAG amekuwa akitekeleza jukumu moja la ukaguzi, lakini udhibiti imekuwa labda sio sehemu ya kazi zake. Mimi niende moja kwa moja kwamba kwenye mfuko wa NHIF tumekuwa tukilalamika kwamba mfuko hauwezi kusaidia kuhudumia wananchi ambao wanaenda hospitali kwa ajili ya kutibiwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna fedha ambazo watumishi wa NHIF wamekopeshana zaidi ya shilingi bilioni 41. Hizi fedha wamekopeshana wakati sheria inawaruhusu kukopeshana kutumia mfuko wa kuzungusha au revolving funds. Lakini wao wamekuwa wakikopeshana fedha ambazo zinatokana na michango ya wanachama wa NHIF. Swala lingine ambalo nataka kulichangia kuhusiana na NHIF. Waziri wa Afya kila siku hapa amekuwa akisema kwamba mfuko wa NHIF unakufa. Ni lazima ufe kwa sababu serikali yenyewe inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 228 na hamtaki kulipa. Serikali haitaki kulipa fedha hizo kwa mfuko wa NHIF kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wake. Na leo hii tumeondoa ile Total Card, Total Afya Card, lakini fedha zingine serikali ingeweza kulipa, ingeweza kuwahudumia na watoto wa maskini ambao wako mitaani ambao hawapati huduma. Mheshimiwa Spika, swala lingine, kuna ununuzi wa vifaa ambavyo vilifanyika kupitia bohari ya dawa. Kuna kampuni ya Alandasi ambayo walipewa kandarasi ya kununua vifaa Aina 75 kwa shilingi bilioni 3. Lakini mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 10 2021 kampuni hiyo imeonekana kwamba ni kampuni hewa. Ukiwauliza watu wa Bohari ya Dawa wanasema kwamba tuliwatafuta online, tukalipa fedha online na fedha zikapotea na yule mtu hajulikani alipo. Sasa tunashangaa ni mtumishi gani wa serikali ambaye unaweza ukalipa fedha online alafu ukasema huyo mtu hayupo na account number baada ya kulipa ikatoweka. Are we serious? Kwa sababu leo unalipa fedha alafu unasema baada ya kulipa, alafu mtu anatoweka, alafu anajitokeza mtu mwingine anaitwa Epico, anasema mimi nitaleta hizo vifaa pamoja na zile za Alandasia. Maana yake inawezekana kuna ushirika fulani ambao unatengenezwa, alafu baadaye tunasema hatumjui mtu, kumbe huyo Epico ndio huyo huyo tena amebadilika jina, alikuwa anaitwa Elandasia, sasa anaitwa Epico. Kwa nini sasa yeye akubali kubeba gharama za yule mtu ambaye ametoweka? Mheshimiwa Spika, naamini tukiweza kila mtu akatimiza wajibu wake, naamini tunaweza kucontrol haya matatizo yanayotokea. Hivi kweli mtu anasema ametoweka, wewe ulimlipaje mtu kama umjui? Na bahati mbaya au bahati nzuri walimwandikia balozi wa Misri, balozi wetu, akawaambia huyu mtu sisi hatumfahamu, msimlipe. Baadaye wao wakaamua kulipa. Alafu hao watu bado wanatembea mitaani. Huku tunakimbizana na machinga kuwanyang'anya shilingi 20,000, wakati huku tunapoteza bilioni 3. Lakini baadaye huyu mwingine anaitwa Epic anajitokeza anasema yeye ataleta hizo vifaa, lakini aongezewe shilingi bilioni 10 ili alete zile za bilioni 3 na zile za bilioni lakini alipwe, sharti lake alipwe shilingi bilioni 10. Imagine. Sasa mimi naamini kwamba tuna tatizo ambalo tusipoamua kulitibu kama nchi tutaendelea kuwaumiza Watanzania. Leo tukifikiria shilingi bilioni 3 tutajenga vituo vya afya ngapi? Lakini zimepotea. Mheshimiwa Spika, nijaribu kuliongelea swala, nimesikiliza, nimeangalia ripoti
Dakika moja, malizia, kengele ya pili imeshagonga.
dakika moja, sawa. Mheshimiwa Spika, kuna swala lingine la halmashauri zetu. Halmashauri zetu kuna tatizo moja kubwa la ukusanyaji wa mapato. Lakini ni shauri TAMISEMI kule chini, ukijaribu kuangalia ukusanyaji wa mapato kuna POS machine, lakini zinapoletwa kwenye taarifa ya CAG kuna POS machine ambazo ni kwamba hazifanyi kazi moja kwa moja. Waziri kazi, tuondoe hizo queries. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, unakuta kuna POS machine tumewapa wale watu wa mitaani waingize au wakusanye ushuru, badala ya kuandika shilingi 8,000 unakuta ameandika milioni 8. Alafu ndio hizo CAG anaenda kusema ni fedha ambazo hazijakusanywa. Kuna POS errors ambazo watu wanaingiza fedha. Kwa mfano mtu mbuzi mmoja ni shilingi 2,500, lakini unakuta kwenye POS machine mtu anaandika vibaya, anaandika 25,000. Kufuta hawezi mpaka atoke mtu makao makuu. Kwa hiyo kwenye halmashauri zetu kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji hekima pamoja na kuakti haraka ili tuweze kuondoa hizi queries ambazo hazina maana. Kwenye halmashauri zetu unakuta mtu anataka aandike 80,000 anaandika 800,000, hawezi kurekebisha mpaka atoke mtu makao makuu. Hiyo kama serikali tunahitajika kuchukua hatua pamoja na kuwatafuta wataalamu wa kukusanya mapato wengine kule chini. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Eid Kasim Eid atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Majala. Mheshimiwa George Mwenisongole ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi leo kunipatia nafasi ya kuchangia ripoti hizi tatu, ripoti ya PAC, PIC na LAC. Lakini pia nichukue fursa hii.